Uhali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, pasi na shaka ujambo na karibu sana katika matangazo haya yanayokujia kutokea hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam. Tumekuja kushuhudia tukio adhimu kabisa ambalo linalofanyika hapa, ni tukio ambalo la kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan katika kutumia ama matumizi ya nishati safi ya kupikia, yani gesi. Na niko hapa moja kwa moja na kiongozi huyu, meya wa jiji la Dar es Salaam. Hebu twende tumsikie analipi hasa ya kuongea kuhusu jambo hili linalofanyika hapa.
Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na yeye ni champion wa mambo ya mazingira duniani. Kwa tunamshukuru kwa hilo sana, na niwaombe wanufaika wale waweze kuvitunza. Na hapa vile vile unaona utofauti kati ya Dr. Samia Suluhu Hassan na vyama vya upinzani. Vyama vya upinzani Tanzania wanahamasisha maandamano na vurugu, hawakai kuweza kutatua kero za wananchi na kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo Dr. Samia kwa muda mrefu zaidi ya miaka 3 na miezi na karibia zaidi ya 8 amejikita katika kutatua kero za watu na kugusa nyoyo za wananchi. Kwa hiyo tunamshukuru na tunazidi kumwombea kwa Mungu kwa hilo, kwa niaba ya wananchi wetu wa jiji la Dar es Salaam. Yeah.
Kwanza kabisa acha nikupe kongole wewe pamoja na uongozi mzima na serikali nzima ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa juhudi ambazo mnazozionyesha kuhusu masuala haya ya kutumia nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo fikisha salamu zetu kama waandishi wa habari hasa Mahaasin TV kwa ujumla. Lakini tumeshuhudia kwamba kampuni ya Oryx pekee ambayo ndio imeunga mkono juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan katika nishati safi. Hebu toa neno ambalo la mwisho katika kampuni hizi nyingine katika kusapoti juhudi hii ya mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Asante. Mimi nitoe wito kwa makampuni mengine waige mfano kama wa Oryx, lakini vile vile tuliwaona ndugu zetu wa Lake Oil na wao waliweza kutoa gesi takriban 1000 na ili zoezi linazidi kuendelea. Kwa hiyo niombe makampuni mengine ya gesi yaige mfano huu. Kutoa ni moyo sio utajiri, lakini unapotoa kwa wananchi wa kawaida, wananchi maskini, ukiacha tu kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile unasaidia hao maskini. Unaposaidia maskini hawa, Mungu anafungua baraka katika biashara zako. Kwa hiyo nitoe wito kwa makampuni yote tuzidi kumuunga mkono, kwa sababu lengo la Dr. Samia ni kuhakikisha tunaachana na matumizi ya kuni na mkaa, tunajikita kwenye nishati safi ambayo ni salama, haina madhara yoyote. Kwa hiyo niwaombe makampuni mengine yaige mfano wa ndugu zetu wa Oryx ambao tukio walifanya leo hii.
Na mtazamaji, tukiwa siku zimebaki chache kuhusu katika jambo adhimu kabisa la upigaji kura, na uzuri na raha iliyoje, leo tupo na mkurugenzi hapa. Kuna jambo ambalo nataka nimpe yeye fursa adhimu ya yeye kuongea kuhusu swala hili la upigaji kura hasa kwa vijana. Naam kiongozi, siku zimebaki chache na tumeona mavuguvugu hasa wapinzani kuhusu masuala ya maandamano na kadhalika. Wewe kama ukiwa kiongozi uko ndani ya serikali, unawashauri nini kuhusu hawa vijana wa sasa kuhusu upigaji kura?
Asante. Kwanza nichukue fursa hii ya kutoa wito kwa wananchi wote wajitokeze katika daftari la kupiga kura, lakini baada ya kujiandikisha kwenye kupiga kura wajitokeze kwa wingi kupiga kura na kuwachagua viongozi wanaowataka. Na mimi nijinasibu wazi kabisa kwa jiji la Dar es Salaam tuna uhakika tuna mitaa takriban 159 na chama tawala, Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kinaenda kushinda mitaa yote. Kwa nini? Jiji la Dar es Salaam tumeweza kupokea miradi ya maendeleo zaidi ya bilioni 304 katika miradi ya afya, elimu pamoja na miundombinu. Sasa hii inamfanya Dr. Samia atembee kifua mbele, na kutokana na miradi hii kuwa mikubwa na kero nyingi zimetatulika, kwa hiyo hata wapinzani hoja wakawa hawana, hivi sasa wamejikita kuanzisha vurugu. Na niwaombe wanachama wa Chama cha Mapinduzi na Watanzania kwa ujumla tusijaribu kuchokozeka, kwa sababu ndugu zetu wameshashindwa hoja. La msingi tujikite kumsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha maendeleo ya wananchi yanaendelea. Tunaona ndugu zetu leo wa Sudan, Tanzania imechukua soko kubwa la nyama kutokana na vita inayoendelea pale Sudan. Kwa hiyo sisi tusijaribu kuingia huko, kwa sababu tutakapoingia kwenye machafuko maana yake nchi itaingia kwenye dhahma na wananchi watashindwa kupiga hatua za kimaendeleo, na watakaoathirika ni wazee pamoja na kina mama, kwa tafiti za kidunia. Lakini na matumaini kabisa nchi yetu ni amani na utulivu, na ndio maana hata jamaa zetu juzi tu walijaribu kutaka kuandamana, wananchi wakawapuuza na kila mmoja akawa anaendelea na maisha yake. Yeah.
Mimi nikuombe shukrani za dhati kwa kutenga muda wako kuongea na sisi wanahabari.
Asante sana.
Neno la mwisho sasa kwa kijana ambaye anaitarajia kwenda kupiga kura siku zijazo.
Mimi niwahusie tu vijana wenzangu, itakapofika siku ya kujiandikisha tukajitokeze kwa wingi, kwa sababu vijana ndio wenye maamuzi ya kupiga kura. Na mimi niwahakikishie tu Chama cha Mapinduzi kitawaletea wagombea waliokuwa bora, wagombea ambao hawana makandokando, wagombea ambao Ni wananchi wale wale ambao wanawahitaji. Hilo niwape usalama huo kwa mujibu wa kanuni na taratibu zetu.
Shukrani sana.
Mimi nashukuru sana Mahaasin TV.
Naam, ulikuwa nami Muhidin Tualaika. Shukran jamil. Baadaye.